Naam, tufungue taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo na kwamba baada ya majuma matatu ya maandamano ya vijana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, utulivu umeanza kurejea katika miji mbalimbali nchini, huku wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao za kawaida baada ya kuonekana kuvamiwa na magaidi waporaji wanaoandama waandamanaji wa amani na maduka ya biashara. Maandamano dhidi ya serikali yanaonekana kufifia, Alhamisi hii ya Julai 4 ikishuhudia utulivu. Katika kaunti ya Nairobi, biashara zilizokuwa zikifungwa hapo awali kila Jumanne na Alhamis kwa wiki 3 sasa zilipata zilizopita zilifunguliwa kama kawaida, huku magari ya abiria yakiendelea na shughuli zao kwa amani, maafisa wa polisi wakiendelea kushika doria maeneo mbalimbali jijini. Hii ni baada ya vijana kupitia mitandao yao ya kijamii kama vile X na TikTok kuwarai wenzao kusitisha maandamano, kwani wezi waliamua kutumia maandamano hayo ya amani kupora biashara za watu. Maafisa wanaosimamia maswala ya ujasusi na usalama kote nchini wanaamini kuwa waporaji hao wamekuwa wakifadhiliwa na baadhi ya mashirika na wanasiasa tayari na wameanzisha uchunguzi. Katika kaunti ya Kisii, biashara zilifungwa huku wafanyabiashara wakihofia kuporwa, polisi wakionekana wakishika doria katika mitaa ndani ya miji ama mji huo wa Kisii. Nako Kisumu hakukutokea maandamano licha ya biashara na taasisi za masomo kusalia kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Miji kama vile Bomet, Molo, Naivasha na Kericho pia ilisalia tulivu. Mombasa, Nakuru, Kilifi, Nyeri na Nyuki pia nazo zikishuhudia utulivu japo kwa hofu. Badala ya maandamano, vijana sasa wameamua kuandaa tamasha katika bustani ya Uhuru siku ya Jumapili Julai 7 ya Saba Saba, ili ikithibitishwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kupitia taarifa. Rais William Ruto naye anatarajiwa basi kuzungumza na vijana Ijumaa ya Julai 5, 2024 katika mtandao wa X ama X Space kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni kama jinsi alivyoahidi.